Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
E bwana, leo nimeamka kichwani kwangu unakuja tule mstari wa kwamba ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui. Yani huu ndio mstari ambao unazunguka tu kichwani kwangu. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story hii hapa ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku. Bwana, tunafahamu Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anapinga sana mafanikio ya msanii Diamond Platnumz. Mara nyingi amekuwa akimcrush kwenye vitu ambavyo anavifanya. Sasa hii imekuja tena mara nyingine, amekuja kuongea Mwijaku na kusema kwamba baada ya tukio la Diamond Platnumz kuweza kununua gari ya Rolls Royce ambayo yeye alikuwa anasema hawezi kuinunua. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni uuzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa Mwijaku hajaanza leo, amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi akimpinga sana Diamond Platnumz, na kumbuka niliwahi pia hata kufanya naye interview kipindi ambacho Diamond Platnumz amekuwa nominated kwenye tuzo za BET. Yeye alikuwa hataki kabisa Diamond Platnumz kuweza kuchukua hiyo tuzo, na alikuwa anasema kabisa wazi kwamba mimi namsupport Burna Boy na anaamini Burna Boy ndiye ambaye atachukua. Ni kama namuuliza, bwana Mwijaku, kwa nini unafanya haya yote? Yaani kwamba Diamond Platnumz amekukosea nini mpaka uweze kumkataa kabisa mazima hivi wakati ni Mtanzania mwenzetu? Akasema kwamba yeye kwa fikra zake kubwa ambazo ako nazo ni kwamba anafikiria wide zaidi, kwamba akimsupport Burna Boy ameisupport Africa, kwa hivyo hii pia itatusaidia sisi wa Tanzania. Nikabaki da, sasa itatusaidia vipi sisi wa Tanzania na Burna Boy ni mtu kutokea Nigeria? Lakini yeye ndio alikuwa amesimamia hapo, hakuendelea kusema mengine zaidi. Yeye anasema tu kwamba bana, mimi namsupport Burna Boy kwa sababu hii pia itasaidia wa Afrika na wa Tanzania kwa ujumla. Sawa. Lakini baada ya siku ya jana sasa Diamond Platnumz kuweza kuchukua gari yake ama kuweza kuthibitisha kwamba amenunua gari mpya kabisa aina ya Rolls Royce, yeye akawa anaulizwa kama kawaida yake, akaposti mara ya kwanza, aliposti video akiwa zake yuko saluni kama ambavyo unaweza kuiona hapo, alafu anasema kwamba jamani, msinitagi kwenye vitu vya kijinga, sijui vitu vya kipumbavu. Yani yeye mwenyewe ndo alikuwa anasema hivyo Mwijaku, kwa sababu watu baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonyesha gari lake wakaanza kumtag, kwa sababu yeye mwenyewe kuna maneno aliyaongea. Watu wakawa wanamtag, wanamuonyesha bana, wewe ulisema hili gari halitokuja Tanzania, umeona sasa? Umeona hili gari hili hapa, umeona eh? Mashabiki wa Diamond Platnumz wakawa wanafanya hivyo. Lakini pia niliona kuna video mojawapo, moja kati ya watu ambao wenyewe wanajiita ni machawa wa Diamond Platnumz, Aristote. Yeye Aristote alikuwa live kabisa Instagram, akawa anamuita Mwijaku, bwana Mwijaku we, hebu njoo huku. Wewe ulisema utatembea uchi wewe. Njoo sasa huku utembee uchi kama ambavyo ulisema. Sasa yeye baada ya kuona watu kama wamemuandama hivi mtandaoni, kila mtu anamtagi yeye kwamba bwana njoo uone, njoo uone, akaposti video ambayo alikuwa yuko saluni, alafu akawa anasema bwana, kuna vitu vingi vya kuvisapoti, Nandy ametoa sijui ngoma yake mpya, msinitagi kwenye vitu vya kipumbavu na nini na nini na nini hivyo. Yani akawa ameongea hivyo, lakini hakuishia hapo tu, akawa ameendelea siku ya leo akaposti pia kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa akaandika ujumbe huu hapa ambao uko very sensitive, alafu wewe unaweza ukaniambia hichi ambacho amekiongea yeye Mwijaku kwa upeo wake kiko sawa ama amezingua. Ameandika kwamba nguvu unazotumia ungeielekeza kwenye ibada na kumnyenyekea Mungu ungekuwa katika daraja zuri, ila dunia inakuhadaa na unajisahau. Tusubirie tuone kama hilo gari litakupa msaada wowote akhera. Alafu akaweka hashtag pepo sio kwapa, akaweka hashtag rudi kwa Allah, akaweka hashtag tena acha kuvaa msalaba. Hichi ndicho ambacho amekiandika Mwijaku. Na of course baada ya watu kumtag sana kuhusiana na gari jipya la Diamond Platnumz, yeye ndiye ameandika hivi, na hapa unaweza ukaona kabisa kuna sehemu amesema tusubiri tuone kama hilo gari litakupa msaada wowote akhera, yani huko tutakapoenda siku ya malipo kwa Mola wetu, basi tuone kama hilo gari litakupa msaada wowote. Hichi ndicho ambacho amekisema Mwijaku. Sasa Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu Mwijaku huyu huyu akiungana na wenzie wengine walikuwa wakijaribu kumsema Diamond Platnumz na kusema alete basi hilo gari baada ya kununua Escalade zile, akawa anasema yeye alisema atanunua Rolls Royce, bora amenunua Escalade, alete Rolls Royce tuone. Yani yeye mwenyewe akiwa na wengine, nikisema mtu kama H Baba naye alikuwa akisema vitu kama hivyo kwamba yeye alisema atanunua Rolls Royce, mbona hajanunua, amenunua haya Escalade, alete Rolls Royce. Lakini leo hii baada ya Diamond Platnumz kuleta hili gari, basi Mwijaku tena amebadilika, anamwambia kwamba amerudi kwa upande sasa wa Mungu kwamba bana, tuone hilo gari lako ambalo wewe unaona kama ni la thamani sana litakusaidia chochote huko akhera, lakini pia hizo nguvu ambazo unazitumia kununua vitu kama hivyo, yani kufanya mishe zako, ungezielekeza kwenye ibada na kumnyenyekea Mungu. Lakini pia unavaa misalaba siku hizi. Tunafahamu Diamond Platnumz ni Muislam, Amin Nasib, jina kabisa zuri, lakini pia sasa hivi unajua kwenye masuala ya kuvaa bling bling na nini, kuna kama cheni fulani hivi za misalaba Diamond Platnumz amekuwa akizitumia kuzivaa. Sasa labda Mwijaku pia ameziongelea hizi na kusema kwamba hapa kwenye hashtag ameweka kabisa acha kuvaa msalaba. Sasa sijui ni msalaba wa namna gani ambao anauzungumzia Mwijaku, lakini hichi ndicho ambacho amekisema Mwijaku akiwa amemlenga Diamond Platnumz. Wewe unaonaje kwa upande wako kuhusiana na hichi ambacho Mwijaku amekuwa akiendelea kukifanya? Sio mara ya kwanza kumpinga, lakini yeye amekuwa akiweka wazi sehemu ambazo yeye anasupport. Amekuwa akimsupport sana Harmonize, lakini hata Harmonize aliwahi kuhojiwa kwenye moja kati ya kituo cha radio, I mean Clouds, akiwa kwenye kipindi cha Leo Tena, akaozungumzia kuhusiana na Mwijaku kufanya kitu kama hichi kwamba amekuwa akimsupport yeye na hasapoti upande wa pili, amekuwa akimkataa Diamond Platnumz hadharani, akasema yeye hana lolote la kusema kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye anajitambua na yeye kama ameamua kusapoti anasapoti, na yeye sio kwamba anamlipa Mwijaku kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa upande wake hana lolote la kusema. Sasa Mwijaku yeye amekuwa ni mtu wa kuhamahama. Leo hii yupo kwa Harmonize, anakuja tena mara nyingine anasupport muziki wa Alikiba na nini na nini. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kumpangia, lakini sasa kuna maneno ambayo amekuwa akiyaongea kama yana ukakasi fulani hivi. Kwa hivyo wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia kama shabiki pia wa DC Mwijaku, una lipi la kuongea? Unaweza ukadrop hapo comment yako alafu ukaniambia Mirado, mimi naona bwana sometime pia chuki hazijengi, ama muda mwingine inabidi tu DC akaushe, ama DC anachokisema kiko sawa, alafu ikawa fresh kabisa. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, alafu inakuwa fresh sana, ambapo tunatumia Rick Media TZ. Lakini kwa upande wa YouTube usiache kusubscribe hapo na kuturn on notification ili kuendelea kuwa kwanza kupata hizo taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OGI. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.